Leo nataka nikufundishe biashara rahisi kuzifanya especially Upwork. Unajua watu wengi wamekuwa wakiuliza swali kuhusiana na Upwork, wengi sana sana sana, na nimeona I think naweza nikawekeza pia baadhi ya maarifa ili watu waelewe. Okay. Cha kwanza lazima ujue ukiwa ni Mtanzania kiukweli lazima uangalie, yani lazima uende kwenye, unajua niche ni pana eh? Yes. Kwa mfano ukienda kwenye digital marketing, rafiki yangu, unatakiwa uwe very competent. Kwa sababu Upwork sio ya Watanzania tu. Upwork ni dunia nzima, japokuwa baadhi ya nchi haipo. Lakini nataka nikwambie hiki kitu, inabidi ukijue. Umenielewa eh? Yeah, inabidi ujue kwamba lazima unarrow down, ushuke chini. Kwa mfano Tanzania, Watanzania wengi si hawajui kuhusu Upwork. Kwa watu lugha ya Kiswahili maana yake, kwa sababu Kiswahili Wakenya wanapiga sana hela kule. Kenya, Tanzania. Na wewe Mtanzania uko vizuri zaidi ya Mkenya. Maana yake kuna kazi kwa mfano kama translation, si ndio? Kutoka Kiingereza kuja Kiswahili. Kuna transcription za Kiswahili. Kuna watu wanaandaa videos afu wanataka, kwa mfano sasa hivi tunaona wazungu sasa hivi wanacheza sana na Watanzania. Unaweza ukaingia YouTube ukakuta tangazo liko ni la nchi za nje afu lina focus kwa Mtanzania moja kwa moja. Maana yake matangazo kama hayo huwa wanatafuta watu ambao wataweka yale maneno chini ili anapoongea kwa Kiingereza wewe Mtanzania wewe unaelewa kwa chini. Hiyo kitu pia ni nzuri sana. Kuna voice over pia. Kuna voice over za Kiswahili. Yani vitu vingi sana sasa hivi. Kuna jamaa mmoja bila shaka mliona tangazo la South, anatangaza utalii wa South Tanzania. Sasa hawezi akatangaza Kiingereza, jamaa akawekwa anaongea Kiswahili. And those guys wanatengeneza fedha nzuri. So maana yake unaweza ukabase kwenye vitu vya Kiswahili, copywriter wa Kiswahili. Umenielewa? Kuna matangazo wanatengeneza ya mtandaoni ya social media yanahitaji mtu ambaye ni Kiswahili, lakini pia unaweza ukawa graphic designer ila ukabase kwenye lugha ya Kiswahili pia. Umenielewa? Alafu kuna jamaa hawa ambao wanafanya kazi ya kutembeza watalii. These guys are making money. Yes, kuna jamaa mmoja sijui kama nitawekea linki hapo. Mnaweza mkamfuatilia, yuko Arusha. Na especially kama uko Arusha, hiyo ni kazi rahisi sana kuifanya because unakuwa aware na hoteli na vitu vyote. Wazungu wanataka mtu ambaye wakishakuamini, I'm telling you, akija mmoja ukatimiza kazi yake vizuri, tayari ataleta wenzie. Kuonyesha tu uaminifu, acha uhuni uhuni, ujanja ujanja wa kijinga. Unajua watu wakishaonaga mzungu anataka kumpiga, I'm telling you, atakuja kutana na Mtanzania ambaye yeye atakuharibia, yani mwaminifu, na atakuona wewe kumbe, because wazungu wanaweza wakajua very easy. Hata mwanadamu yote ambaye of course ameintermingle na watu anaweza akajua huyu jamaa ni mwizi. The way tunavyoongea ongea, unajisifia sifia all the time, unajua ni ngumu sana kupata. Yani bila mimi ile hoteli ni ngumu sana, hata kama unaongea Kiingereza rafiki yangu, hata kuona tu huyu muhuni. Yes, mimi huwa najua hicho. Kwa mfano kuna jamaa mmoja niliwahi kumpa kazi ya kuchimba kalo huko kwangu. These guys tukaongea futi kiasi fulani, kila kitu. The guy kaanza siasa. Hajapima, hajafanya chochote, ameshaanza. You know, ukifika hii kitu ikifika kama mita 10 hapo, inakutana sijui na jiwe jekundu, sijui nini nini, a lot of things. Mara hii haiwezi kaenda mpaka futi hizo, hii inaishia futi. Nikajua huyu kuna uswahili anautumia, huyu kuna kitu anakitafuta hapa. Pengine anataka kuweka mtu afanye yeye. Niliachana naye. Tupunguze pia kuswahilika sana. Unajua kuswahilika swahilika sana, yani unaongea, no, kuna namna ya kujimarket. Huwa tujimarket kwenye vitu ambavyo havina vivid, they are not vivid. Sio, unanielewa? Mfano uanze kuniambia mimi huwezi ukapata kitu kama hiki. Sasa na dukani nimekuja kununua, unaanza kuniambia huu mzigo upo hapa tu, maduka mengine huwezi ukakuta. Hiyo sio namna ya kujimarket. Yaani hiyo utadanganya sijui mtu gani. Lakini those guys who are very serious watajua ni uongo. Kwanza one day atakutana tu na vitu ambavyo viko bei ya chini. I'm telling you, siku akutana na sehemu anauza bei ya chini, hata kuamini. Kama alikuwa ananunua nguo, pengine unauza labda na sendo, hata sendo hatanunua. Atajua huyu jamaa mzee wa kupanda bei. Unakosa wateja kijinga namna hiyo. Ndio maana lazima tusome marketing, tujifunze marketing. Marketing, kuna watu wakiambiwa marketing Wanafikiria ni kitu tu cha kufanya. No, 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 ni professional. Kwa mfano digital marketing mimi nilisoma I think 2019. Umenielewa eh? Ukienda kuisoma utakuja kugundua kumbe unajua Bongo tumeifanya kuwa tumeispecialize ikawa social media marketing. Lakini digital marketing ni zaidi ya tunavyofikiria sisi. Of course kutokana pia na mazingira ya Tanzania social media marketing inakuwa na nguvu, lakini digital marketing ni pana zaidi ya hapo. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo ninachojaribu kusema specify kwenye hivyo vitu. Sasa kuna namna ya kuandika proposal, lazima ujue kuandika proposal. Umenielewa? Kwa sababu anayekutafuta ni mzungu. Hata kama uko Arusha, umenielewa, unazungusha watu labda mitaani nini kwenye unaweza ukajipa hizo kazi kwenye au Iringa unawapitisha watu kwenye nini vile vinaitwa museums, archives, umenielewa eh? Yes. Manake those guys watakulipa kwa ile gharama ya kuwafanyaje, kuwazungusha. Kuna muda watataka wazungushe mjini tu hapo wazungushe watu wa Arusha huo, umenielewa eh? So you will have to unahitaji kujua kuandika proposal kwa Kiingereza kwa sababu yeye ni mzungu, unielewa eh? Lakini pia lazima ujue kuweka profile picha nzuri na ile profile yako iwe inaeleweka. Hapo sasa ndo utampata kirahisi. Lakini the more unafanya hivyo, remember kuna credit unapatiwa, credit ya kazi zako unazifanya vipi, accuracy etc. Hiyo itakuwa na nguvu sana kwako. Ni ngumu sana hapo kunapoanza, ila ukishapewa credit, I'm telling you, wateja watakutafuta wao. You don't compete yani, au compete, hautumii nguvu. Umenielewa eh? Yes.